Rais Putin wa Russia anasema, ninaamini Mungu na Mungu yu pamoja nasi. Rais Vladimir Putin wa Russia amesema Mungu yuko pamoja na nchi yake, akionyesha kujiamini kwamba Moscow itashinda katika mzozo wake na Ukraine. Putin ameeleza hayo Alhamisi alipozungumza na waandishi wa habari baada ya mkutano wa Baraza Kuu la Uchumi la Euro-Russia huko St. Petersburg. Alipoulizwa ikiwa anaamini kwamba mzozo wa Ukraine utamalizika 2025 kwa ushindi wa Russia, kiongozi huyo alisema, ninaamini Mungu na Mungu yu pamoja nasi. Katika mahojiano hayo, rais wa Russia amepuuzilia mbali ripoti kwamba Marekani inapanga kupendekeza kusitishwa mapigano katika hali yaliyofikia kwenye mstari wa mbele wa vita mkabala wa kucheleweshwa wanachama wa Ukraine katika shirika la kijeshi la NATO. Putin alisema ucheleweshaji huo ulipendekezwa kwa mara ya kwanza na rais wa Marekani anayemaliza muda wake Joe Biden mnamo 2021, na akaongeza kwa Washington ilitaarifiwa wakati huo kwamba hilo halikubaliki kwa Moscow. Anasema tunajitahidi pia kumaliza mzozo, Putin alisema, akisisitiza kwamba lengo nambari moja la Russia kwa mwaka 2025 ni kufikia ushindi kwenye medani ya vita. Vile vile, uchunguzi uliofanywa na gazeti la New York Times la Marekani unaonyesha kuwa jeshi la utawala wa Israeli liliweza kulegeza kwa kiwango kikubwa sheria zake za kivita katika miezi ya mwanzo ya vita vyake dhidi ya Gaza na kusababisha vifo vingi vya raia. New York Times imesema imebaini hayo kupitia makumi ya mahojiano iliyofanywa na wanajeshi na maafisa wa Israeli na Marekani. Uchunguzi huo uliochapishwa Ijumaa unathibitisha kuwepo kwa amri iliyotolewa kwa maafisa wa Israeli iliyoruhusu wanajeshi wao kuua hadi raia 20 wakati wa kumlenga mpiganaji mmoja wa harakati ya Hamas. Ripoti ya New York Times imekuja miezi kadhaa baada ya ripoti ya kwanza kuhusu swala hilo iliyotolewa na Plus 972 la Israeli mnamo mwezi Aprili, ambayo ilifichua kuwepo kwa amri inayoruhusu maafisa kuua hadi raia 20. Jarida hilo pia lilifichua kuwapo kwa mpango wa uteuzi wa walengwa uitwao Lavenda na utegemezi mkubwa wa jeshi la utawala Kizayuni kwa mfumo wa akili mnemba katika kubaini watu wanaolengwa kushambuliwa. Vile vile, maoni ya rais wa Urusi Vladimir Putin kuhusu uwezekano wa mazungumzo ya kusuluhisha mzozo wa Ukraine nchini Slovakia ni ishara ya kutia moyo. Waziri wa mambo ya nje wa masuala ya Ulaya kwa Slovakia, Juraj Blanar, anasema Slovakia imeunga mkono mara kwa mara suluhu za amani kusuluhisha mzozo wa Ukraine. Tunaunga mkono mipango yoyote ya amani. Shirika la habari lilimnukuu Blanar akisema, katika muktadha huu tunaona kauli ya rais wa Urusi ambaye alikiri kwamba sehemu ya majadiliano ya kutatua swala la Ukraine inaweza kufanyika nchini Slovakia kama ishara ya kutia moyo kukomesha vita hivi, umwagaji damu na uharibifu. Waziri huyo alikariri juhudi za Slovakia za kupata usitishaji vita wa mapema na kuanzisha mazungumzo ya amani ya kudumu nchini Ukraine. Vile vile, Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya utawala wa Israeli imemuita balozi wa Vatican katika eneo la Palestina inayokaliwa kwa mabavu kwa ajili ya kusailiwa. Ni baada ya Papa Francis, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani, kukosoa vita na mauaji ya Israeli katika ukanda wa Gaza. Wizara ya Mambo ya Nje ya Israeli imetangaza kwenye taarifa yake kwamba baada ya Papa Francis kukosoa vita katika ukanda wa Gaza, Adolf Tito Yllana, balozi wa Vatican, ameitwa na kukabidhiwa malalamiko ya utawala huo kutokana na matamshi yaliyotolewa na Papa. Wizara ya Mambo ya Nje ya utawala wa Israeli imekosoa matamshi ya Papa ikitaja kuwa ni ya kukatisha tamaa na kwamba yupo mbali na mazingira halisi ya mapambano dhidi ya ugaidi. Siku ya Jumamosi, Disemba 21, Papa Francis, kiongozi wa Wakatoliki duniani, kwa mara nyingine tena alilaani mashambulizi ya anga ya Israeli kwenye ukanda wa Gaza, akiyataja kuwa ni kitendo cha ukatili wa wazi. Akizungumzia shambulio la anga la Israeli lililoua wanafamilia 10 wakiwemo watoto 7 mnamo Disemba 21, Papa alisema, watoto walilipuliwa. Huu ni ukatili, hii sio vita. Nataka kusema hivyo kwa sababu inagusa moyo. Papa Francis ameitaja hali ya binadamu huko Gaza kuwa ni hatari sana na kutoa wito wa kukomeshwa mauaji ya halaiki na jinai zinazofanywa na utawala Kizayuni wa Israeli katika eneo hilo, na kusisitiza kuwa usitishaji mapigano lazima uanze na misaada itolewe kwa raia ambao wamechoshwa na njaa na vita huko Gaza. Matamshi haya ya Papa Francis ni sehemu ya hotuba yake katika mkutano na wajumbe baraza la mawaziri la Papa kwa ajili ya sherehe za Christmas mwezi uliopita. Katika sehemu ya kitabu chake kipya, kiongozi wa Katoliki duniani alisema kuwa jamii ya kimataifa inapaswa kuchunguza zaidi kuhusu kile kinachotokea Gaza kwa sababu kina sifa za mauaji ya kimbari. Katikati ya mwezi Novemba mwaka huu, wakati wa hotuba yake muhimu, Papa Francis pia alitaja hali ya sasa katika ukanda wa Gaza kuwa ni mauaji ya kimbari na kusema kwamba jamii ya kimataifa inapaswa kuchunguza suala hili. Msimamo huu wa Papa umekabiliwa na majibu makali. Maafisa wa Israeli, wizara ya mambo ya nje ya utawala wa Kizayuni imekosoa hadharani matamshi hayo ya Papa Francis aliyekosoa mashambulizi ya Israeli huko Gaza akiyataja kuwa ya kidhalimu na kumtuhumu kiongozi wa kanisa Katoliki kuwa na misimamo ya kindumakuwili na eti anapuuza vitendo vya Hamas. Inaonekana kuwa sababu kuu ya hamaki na hasira ya viongozi wa ngazi za juu wa Israeli dhidi ya Papa ni misimamo yake inayopingana na kulaani jinai za utawala huo, hususan mauaji ya kimbari ya Palestina huko Gaza. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.